Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi hapa tunazungumza moja katika malkia huyu alikuwepo katika visiwa vya Madagascar, Malkia Ranavalona Manaka wa Madagascar. Huyu alikuwa malkia huyu, na kazi ya kumposea malkia Ranavalona alipewa Sheikh Khamis Watan bin Uthman. Alikuwa anakaa karibu na Hotel Anson Spaces, akiwapenda sana masharifu, akikaa nao katika mtaa huo, akiwepo kina Mwinyi Mkuu. Alikuwa mwingi wa fasaha, mwenye lugha nyingi ya duniani na madaha ya kusema. Ndio alikuwa mshenga pekee wa Said Sultani. Alipotaka kuoa alimtuma mwaka 1833 sawa na hijra 1288 kwenda Madagascar kumposea Malkia Ranavalona Manaka aliyezaliwa mwaka 1780 na kufa August mwaka 1861. Alijulikana pia kama Ranavalona Mpanjaka. Alikuwa malkia mkuu wa Madagascar wa kwanza na kujulikana ulimwenguni kote. Alikuwa mwanamke ambaye aliweka masitizo makubwa katika nguvu zake za umalkia, ambaye aliweka vile vile. Kwa hivyo alihifadhi imani hizo za Afrika Madagascar, ingawa mwenye asili ya Wakwak kama ilivyokuwa Wangazija, na ndio maana katika watawala wengi wa kike au wanaoendelea familia kama ilivyokuwa historia Wakwak na utawala wa mwanamke, habari zao zajulikana dhidi ya yote alijaribu kuchezea utawala wake, ikawa ni pamoja na wazungu ambao walifanya kila uwezo kudhoofisha utawala huo, pia kuzimia shambulio la Faransa mji wa pwani, na katika na kusababisha na katayarisha jeshi. Alikuwa na jeshi la watu karibu 30,000, jeshi karibu 30,000 alikuwa na jeshi. Huyu mwanamke alikuwa na jeshi kubwa sana ambaye alileka, na vile vile alitaka msaada kwa Said Sultani kumsaidia, na Said Sultani akataka kumsaidia kwa askari karibu 2,000, lakini Said Sultani vile vile alipeleka posa kutaka kumposa huyu malkia, lakini huyu malkia naye alikataa kwa sababu alikuwa anajua Said Sultani ana wake wengi na ana masuria wengi, kwa hivyo alikataa posa Said Sultani katika historia yake malkia huyu. Na vile vile Wafaransa nyingi, nchi nyingine, dola nyingine walijaribu sana kwa huyu malkia, lakini hakuweza. Na vile vile itakumbukwa Said Bashi akaomba jeshi Komoro, lakini si huko, utatumia nguvu wakati mwingine wa wazungu, hasa Wafaransa, wasababisha wazungu wa historia wengi wa Ulaya, kama mwanamke katili na mwendawazimu ambaye hajawahi kutokea Waafrika wakimwona yeye ni moja ya mwanamke shupavu. Huyu mwanamke alikuwa shujaa sana, shupavu, lakini wazungu wakimuita mwendawazimu, lakini si mwendawazimu, alikuwa shujaa akipigania nchi yake na kuweka jina la nchi yake. Sasa wanawake walikuwa mashujaa hawa miaka hiyo. Kwa hivyo visiwa vya Madagascar vina history kubwa sana katika Afrika, na utakuta ndo moja katika mwanamke ambaye alitikisa akaweka history alikuwa na huyu aliweka history. Na vile vile utakumbuka kwamba baadaye baada ya miaka utakuta Power Said Sultani ilikwenda katika visiwa vya Seychelles vile vile na katika visiwa vya Madagascar na sehemu nyingine ambazo walitawala. Utakuta utawala Said Sultani sio wakati wa malkia huyu, lakini wakati mwingine walikwenda sehemu mbalimbali hawa Said Sultani na kuweka dola zao na kuzunganisha nchi hizi ambazo dola hizi za wazungu wa Faransa, Wajerumani na Waingereza walihofia sana kuhusu dola hii ya Zanzibar. Na hata tukumbuka ukija katika history vile vile wakati Turki alipokuwa Sultani Abdul Hamid alitaka uhusiano mkubwa sana na Said Barghash kwa sababu ilikuwa moja katika dola kubwa, lakini wazungu wakatia fitna ili isiwepo misunderstanding, wakisija wakaungana hawa hizi dola hizi zikawa zina misukosuko. Kwa hivi ni short story ya malkia huyu. Shukran wa jazakallah khair.